Shule ya awali inaitwa Prep 2, na mahafali haya ni mahafali ya 5 kwenye shule yetu kwa watoto hawa wadogo, kwa sababu tulianza wakati tunaanza shule hii tulianza kama shule ya awali. Kwa hiyo ni mahafali ya 5 kwa sasa, na tunatoa wito kwamba Hakikazi ni mahali salama kwa kumleta mtoto wako kwanza, na hata kama unahamisha mtoto, kwa sababu sisi watoto wetu kama ulivyowaona, watoto wanaweza kuandika sentensi ya Kiingereza na ya Kiswahili. Mtoto aliyemaliza chekechea siku ya leo ana uwezo wa kuandika, kuhesabu kwa lugha zote, Kiingereza na Kiswahili. Cha kwanza kinachotofautisha sisi na shule zingine, kwanza sisi tuna vitu tunaita core values. Kuna vitu ambavyo kwetu sisi ni misingi ya shule. Ya kwanza, tunamjengea mtoto awe ni mtoto anayeweza kujisimamia, mtoto mwenye confidence, anayeweza kujitetea. Lakini pia tunawajengea watoto tabia ya kujisomea. Sisi tofauti na shule zingine za private, sisi shuleni kwetu watoto kuanzia darasa la pili wanasoma novel. Zile novel ambazo unaziona zinasomwa na wanafunzi wa primary, Mabala the Farmers, wanaosoma wanafunzi wa form 1, hawa the bus driver, sisi watoto wa darasa la 3 na la 4 na la 5 hapa wanazisoma. Kwa hiyo tofauti yetu sisi ni hiyo pia ukilinganisha na shule zingine. Lakini pia sisi filosofia yetu sisi, mtoto hatandikwi viboko. Kwetu sisi ukitandika mtoto viboko umefuta ajira, kwa sababu tunaamini mtoto anaweza kuelewa bila fimbo, na fimbo inamfanya mtoto anakosa confidence. Kwa hiyo hata kama ana tatizo anaogopa hata kumwambia mwalimu, kwa sababu mwalimu anamtandika. Kwa hiyo sisi tumeweka hiyo kwamba hatupigi watoto viboko.
Leo mkurugenzi ametoa zawadi kama motisha kwa watumishi wote. Ametoa zawadi kwa watumishi wa aina mbalimbali. Ametoa zawadi kwa walimu, ametoa pia zawadi kwa watumishi ambao sio walimu. Hii inajenga timu, inatutengenezea sisi teamwork.
Pia nashukuru kwa zawadi hii niliyopata kwa sababu ya ile kujitoa kwangu na kuwa na bidii katika kazi. Natakiwa uwe na nidhamu, uwe na bidii katika kazi, tuheshimiane kazini. Yaani nakuwa niko kipaumbele sana na watoto. Hata ninapokuwa kwenye usafiri nakuwa najali sana watoto, na ndio maana watoto wengi wananipenda wakiniona Aunty Fei, Aunty Fei. Pia nashukuru kwa hii zawadi, inanifundisha kwamba niongeze bidii ya kufanya kazi kwa juhudi.